Alhamdulillah, alhamdulillah dhil judi alfayyadhi wal karami alwasi' lil ardi basitun walis samai rafi' walilbaliyati kulliha dafi'un wa mani'. Huwa Allahu subhanahu wa ta'ala munshi'u asnafil bada'i wa mustani'i as-sana'i wa shari'i ash-shara'i. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Kun ma'a Allah yakun rabbi ma'ak. Kun ma'a Allah yakun rabbi ma'ak. Ayuha al-akhi al-fadil, la takhaf min ayi shay'in rawwa'ak. La takhaf, is'al al-kawn wa qul ayyuha al-kawn man alladhi abda'ak. Was'al al-qamara fi duja man alladhi rawwa'ak. Was'al al-tifla al-janina fi al-hisa man dha ashba'ak wa man alladhi hamak. Was'al as-subha idha kana musfirran man alladhi atla'ak. Was'al Rasul Allah sallallahu alayhi wa sallama wa qul ya Mustafa man alladhi arsalak wa man alladhi qad asamaka min shururi al-khalq. Innahu Allah ilahun wahidun. Kun ma'a Allah yakun rabbi ma'ak. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah. Ashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa maha adh-dhulma wa jahada fi Allah ta'ala haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Innahu Rasulullah haqqan. Afdalu man bughiya faghafar au man dhulima faghafar wa khairu man ibtuliya fasabar wa khairu man sama wa aftar. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa ansarihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi wa hizbihi wa ummatihi wa nahnu jami'an ma'ahum wa fihim birahmatillahi ta'ala ila yawmi liqa'ihi. Amma ba'd, ayuha almuslimu alkarim, بعدما أوصاك بتقوى الله العظيم وعدم الكبر على عباد الله في بلاد الله، لأن الله مولاك يقول فلبئس مثوى المتكبرين. أقول لك اليوم اسأل نفسك لماذا أبقاك الله تبارك وتعالى حتى اليوم. Ndugu yangu Muislamu mtukufu ambaye umeshafunga masiku 20 au umefunga masiku 21, vyovyote itakavyokuwa, khutba ya leo ni kukuuliza swali na kujiuliza mimi mwenyewe, kwa nini Mwenyezi Mungu amekubakisha hai mpaka leo? Limadha abqaka Allahu tabaraka wa taala hatta al'an, kwa nini mpaka leo upo? Isal nafsak, jiulize umebakishwa na Allah kwa sababu zipi? Wa kabla alijaba ala hadha sual uridu an aqula lakum laqad danawtum min almina wa amma qalil lasawfa tanziluna min safinati najah. Mabwana watukufu, kabla ya kutoa jawabu kwa nini mpaka leo upo, kwa nini hujafa? Ramadhani ya mwaka jana ilikukuta hai, na Ramadhani hii nayo imekukuta hai, na baina ya Ramadhani ya mwaka jana na hii wamekwenda akhera watu wengi sana, na wengine umewapeleka makaburini kwa mikono yako mwenyewe. Kwa nini we mpaka leo bado upo? Yani Wewe una kheri gani iliyomfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akaona zawadi yako ni kukubakishia uhai ili uendelee kuwepo mpaka leo, na ulokwisha wazika kwa mwaka mzima ambao na wao walitamani Ramadhani hii waikute. Wamefanya shari gani mbaya mpaka iwe adhabu yao ni Mwenyezi Mungu kuwapeleka makaburini? Limadha abqaka Allahu hatta al-yawm, kwa nini mpaka leo upo? Ilikuwa ni jambo ujiulize kabla hujaja hapa. We mwenyewe nyumbani ukae umwambie Allah, Allah, mbona mpaka leo nipo? Kwa sababu gani nipo? Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma alladhi yaftakiru ilaik, Mwenyezi Mungu anahitaji nini kutoka kwako? Usingekuwepo na we ukawa umezikwa, kingeharibika kitu gani? Ufalme wa Mwenyezi Mungu ungefeli mahala gani? Na kwa sababu umeendelea kuwepo, kwani ni kwa faida gani? Nini ambacho kimeongezeka kwa kuwa we upo? Limadha abkaka Allahu hata al-yawm, kwa nini Mungu kakubakisha mpaka leo? Watukufu wa Islamu, tumefunga siku 10 za mwanzo, sunna al-asharata al-ula, siku 10 za mwanzo alhamdulillah, ambazo siku 10 hizo kwa hadithi ya Salmanul Farisi ni 10 la rahma. Tuache ule mchezo unotamkwa na wale wanaocheza cheza bwana, hakuna habari ya 10 la rahma, hakuna habari ya 10 la maghfira, sijui hakuna habari ya itku minan nari. Huo mchezo uachwe, ni mchezo tu wale vijana wanacheza cheza, eh? Sisi hatutaki mchezo. Tumefunga 10 la kwanza linaitwa 10 la rehma. Haya ni maneno ya Salman al-Farisi, kayapokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lile ni 10 la kurehmewa. Tunataraji sote tumerehmewa katika 10 la kwanza insha Allah. Wasalna fil ashri athania au fil ashri athani, tumeingia kwenye 10 la pili, ashrul maghfira, kwenye 10 la msamaha. Na tumeingia kwenye 10 la msamaha, tuna dhambi nyingi sana. Sisi watu kazi yetu ni dhambi. Nukhtiu amdan wa khata'an laylan wa nahara, kazi yetu ni dhambi asubuhi, jioni, usiku na mchana, kwa maksudi na kwa bahati mbaya. Ndiyo tulivyoingia katika 10 la pili la mwezi wa Ramadhani, nalo limekwisha. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe kafuta dhambi zetu zote katika 10 la pili, isibakie dhambi ya mtu hata moja, na tayari ametoka kwenye 10 la msamaha. Ha nahnu alana fi ashri itqin minan nari, sasa hivi tumeingia sasa kwenye 10 la kuachwa huru na moto wa Jahannam. Ili 10 sasa ni la uhuru. Kabla ya 10 hili ni watumwa, tumefungwa kamba na minyororo ya madhambi na laana, tunatakiwa tupelekwe kwenye moto wa Jahannam, waliyadhu billahi ta'ala. Sasa 10 hili ni kuachwa huru na moto wa Jahannam. 10 moja hili tunatarajia likimalizika hili sote tuwe huru. Mwenyezi Mungu atuache huru, asimtie hata mmoja wetu kwenye shimo la moto wa Jahannam, atuingize peponi karibu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Laqad danawtum minan nuzuli fi hadhihi safinati najah, mmekaribia kushuka ndugu Waislamu katika hii meli. Rakabtumul bakhira, mmepanda meli inayosafiri kwa siku 30. Walakad dakhaltum fi jami'ati al-ilahiyya al-adila, na mliingia katika chuo kikuu, chuo kikuu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muda wa chuo hicho ni siku 30, 20 zimemalizika. Bila shaka kama msafiri ameshasafiri siku 20, sasa anaangalia mbele, bila shaka anauona ufukwe, anaiona nchi kavu, yani karibu mnaona nchi kavu mnakoelekea. Amekubakisha Allah kwa nini mpaka leo? Karibu ushuke kwenye hii meli ya Ramadhani. Unakumbuka hivi kabla ya kuingia kwenye meli hii ulikuwaje? Hal tadhkuru nafsaka kabla rukubi fi hadhihi albakhirati almubaraka alilahiyya, kabla hujaingia kwenye meli ya Ramadhani unajikumbuka ulivyokuwa? Ana a'lam wa in lam akun a'lam fa uqaddir, mimi najua na kama sijui nakadiria. Kuna watu hapa Tuliingia katika meli ya mwezi wa Ramadhani wa nahnu kudhabun, tukiwa waongo mno. Ya Ramadhani ilikukuta huwezi kusema ukweli hata kidogo. Mchana kutwa lazima useme uongo mpaka jua lizame. Uliingia Ramadhani na hali hiyo, na wewe umeingia kwenye hii meli. Walillahi alhamd, yuko mtu aliingia kwenye meli ya Ramadhani wa huwa zani, na hali ya kuwa ni mzinifu mkubwa. Kuna mtu Ramadhani ilikukuta pengine mpaka siku ya 30 ya Shaabani, unaamkia kesho Ramadhani, ulifanya zinaa ya mwisho, na hiyo zinaa uliita vunja jungu. Yani ile siku ya 30 ulifanya zinaa ya kuaga, ukasema naingia melini. Haya, ulishuka kwenye meli ya uzinifu, umeingia kwenye meli ya Ramadhani. Ufukwe tunauona karibu tushuke, bado siku 10. Minkum man kad dakhala fi hadhihi albakhira, kati yenu kuna walioingia katika mwezi wa Ramadhani huu ndani ya meli hii tukufu. Wanga ajabu, wachawi, yani mitaani kwao watu wanaomba dua wahame. Kuna mtu mtaani watu wanaswali, Mungu muhamishe huyu mtaani hapa, ya Rab, sisi hatupati kulala usiku, na yeye ameingia katika meli ya Ramadhani. Mko watu hao. Fawa asafahu minkum man kad dakhala fi hadhihi albakhira la yusalli qat'an ala mada hayatihi. Kuna mtu aliingia kwenye Ramadhani, ndugu Muislamu, hasali hasa, yani hamjui, kuna watu mmeingia kwenye Ramadhani, kabla ya Ramadhani husali kabisa, yani wewe na Mungu hamuhusiani, ila wewe unahusiana na duka lako, unahusiana na biashara yako, na kwa zaidi ya yote unahusiana na mke wako au unahusiana na bosi wako kazini. Uliingia hivyo. Mimi najua na nyie mnajua, na kama hatujui tunakadiria. Wako watu mwaka mzima toka Ramadhani ya mwaka jana mpaka hii ndio wameingia msikitini Ramadhani hii, yani mwaka mzima hawakusali. Man la ya'lamu hadha kullukum ta'lamuna jayidan minan nasi fikum man la ya'rifu tariqa ila almasjid. Kuna mtu anakaa mtaani hajui njia ya kuelekea msikitini, msikiti wa mtaani kwake hajui apite wapi ili afike. Wafikum man la yusalli illa jumaa wafikum man la yadkhulu almasjida illa Ramadhan kamithli hadha alhin. Kuna mtu haingii msikitini mpaka Ramadhan, na hapa mpo. Lakini alhamdulillah sote tupo kwenye meli. Imebaki siku 10, tutashuka. Tunatoka kwenye meli hii baada ya siku 10, na sasa ufukwe tunauona. Limadha abkaka Allahu ta'ala hatta al-yawm, kwa nini Mungu akubakisha mpaka leo? Unahitajika nini? Allah anataka nini? Kwani hakitimii mpaka na wewe uwepo? Allah subhanahu wa ta'ala kapungukiwa jambo gani litatimia wewe ukiwepo? Kwa nini upo hadi leo? Una kheri gani iliyokubakisha? Zimebaki siku 10, ndugu Waislamu, karibu tushuke katika meli hii. Sasa kuna watu mlijiandaa kupanda melini, sasa hivi jiandaeni kushuka katika hii meli. Istaidu linuzuli min hadhihi albakhira, jiandaeni kushuka melini kwa sababu karibu mtashuka. Satanziluna min hadhihi albakhirati ikhtiyaran au istirara, lazima mshuke. Mtashuka kwa khiari yenu au kwa lazima. Lazima Ramadhani iondoke. Anza leo kujiandaa namna ya kuagana na Ramadhani. Jiandae hivi sasa. Unataka kutokaje kwenye Ramadhani? Na alama imeonekana. Kuna baadhi yenu hivi sasa yale mawazo ya kujikaza kwa ajili ya Ramadhani kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yamekwisha anza kuondoka. Sasa hivi mawazo ya ibada yameanza kutoweka. Sasa hivi mawazo ya qiyamul layl yameanza kuondoka. Mawazo ya tabarruati na sadakati sasa yanaondoka. Humu kwenye vichwa vyenu mnajiandaa kushuka kwenye meli ya Ramadhani hivi sasa kwa kuwa zaidi. Kila mmoja hapa anawazaidi. Alana tufakiruna an al-Eid, mnafikiria Idi, na hiyo Idi mlioifikiria ndugu Waislamu ili mshuke melini, mnafikiria matambara. Yani kila mtu anawaza vitambara tambara, apate kitambara chake, apate kitambara cha mke wake. Na kwa maana hii na kwa sababu ya tatizo hili, najua kuna baadhi yenu hivi sasa mmeshaanza Kupaona majumbani kwenu pachungu. Yani kuna watu hapa mmekaa saizi nyumbani hakukaliki vizuri kwa sababu hakuna mawazo ya ibada. Nyumbani yuko mama naye hawazi ibada kamwe. Ramadhani ilipoingia alikuwa anakuhimiza, mume wangu karibu tarawih ianze, hebu vaa kanzu uende. Sasa hivi kukumbushana hamna. Mume wangu una habari bado siku 10. Watoto hawa mambo yanapanda bei kule. Kuna watu mnasali tarawehe mnakaa kwenye kahawa ili urudi nyumbani ukute wamelala, ili lile vuke usikutane nalo. Karibia mshuke. Mmejiandaa kushuka vipi? Na kama hamjui jueni kama Idi itakuwa siku moja tu. Idi ni siku moja tu, ikipita hakuna Idi tena. Yako maisha baada ya Idi na yako maisha baada ya Ramadhani. Mmejiandaa kushuka vipi katika meli hii? Watukufu wa Islamu, jawabu kwa nini Allah kakubakisha mpaka leo, ili jawabu nakupa. Na kabla ya jawabu hili, kwa kule kukaribia kushuka kwenye meli ya Ramadhani, tunakaribia kuingia kwenye dua ya ajabu. Ukitaka ita apizo la ajabu. Yani kuna dua ya ajabu kabisa, ukiulizwa useme hii ndiyo dua ya ajabu. Angalia ilimopita dua hii. Muombaji aloomba maneno haya ni Jibril alayhi salatu wassalam. Aliyeitika amin ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndio aliyosema amin. Aliyepokea dua hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnakaribia kuingia ama kwenye dua hiyo au kwenye laana hiyo. Na ili niwe fasaha zaidi niseme mnakaribia kuingia kwenye hiyo laana. Mimi namuomba Mungu atupe usalama. Sasa tunataka tuingie kwenye dua hiyo. Dua gani? Ilipoingia Ramadhani msikitini, alisikika mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama yuaminu thalatha maratin. Mtume alisikiwa anaitika amin mara ya kwanza. Wale watu wanashangaa, hawajasikia dua wala muombaji hawajamuona. Maswahaba wamemuona mtume tu anasema amin. Halafu akarudia mara ya pili, faqala amin. Akarudia mtume mara ya tatu, fa amana qailan amin. Mara tatu mtume kaitika. Ataalamuna manidai, aliyeomba dua hii mnamjua? Innahu Jibril, innahu Jibrilu dhi quwwatin inda dhil arshi makin, raisu almalaika, aminul wahyi. Huyu ndio balozi baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mitume. Innahu safirul anbiya. Yeye ndo aliomba yale maneno. Aliomba mambo matatu. Sasa moja kati ya hayo ndo tunakaribia hivi sasa, na Mwenyezi Mungu atuhifadhi sana. La kwanza alisema Jibril, raghima anfu abidin adrakahu ramadhanun falam yughfar lahu, amepata hasara na laana. Ukitaka ifane ni jumla khabaria lafdhan inshaia maana, na ndiyo sawa, na hii ndiyo sawa. Useme Jibrili kaomba hivi, amlani Mwenyezi Mungu mtu ambaye Ramadhani imemkuta yuko hai na Ramadhani ikaondoka akawa bado hajasamehewa dhambi zake, huyu mtu alaaniwe. Ni dua imeombwa na Jibrili na mtume kaitika amin, amin. Mmebakisha siku 10 za dua hii. Yaani Ramadhani inaondoka bado siku 10 na dua imeombwa. Mtu yoyote Ramadhani itaondoka hajasamehewa, laana ya Mungu iko juu yake mtu huyo. Bado siku 10 tu. Sasa utajicheki mwenyewe siku 10 hizi umekuwa sawa? Yaani kama Ramadhani ikiondoka unaondoka sawa? Bado siku 10 atalaaniwa mtu kwa Ramadhani kuondoka na hajasamehewa. La pili na la tatu sio maudhui, ni hadithi moja na yasoma yote. La pili, waraghima anfu mri'in dhukirtu indahu falam yusalla alayya, na amelaniwa mtu mwingine ambaye mimi Muhammad nitatajwa mbele yake asinitakie rehma. Waislamu wengi hapa wavivu kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hata sijui mimi, wallahi alazim sijui toka Ramadhani imeingia mpaka leo, hata sijui una kiasi gani cha swala za Mtume. Yaani umeshamswalia Mtume mara ngapi hadi leo hata sijui. Yaani kuna mwingine hata mara 100 hujapata toka Ramadhani mpaka leo inakwisha, unaona dhiki Kusema Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Ukishasema hivyo tu umepata thawabu 10, umefutiwa dhambi 10, umepanda daraja 10 kwenye radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mara moja tu. Na mimi narudia tena, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, nishapata 10, dhambi 10 zimefutwa, narudia mara ya tatu, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Karibu mshuke melini, bakhili na aliyelaaniwa ni mtu atatajwa Mtume Muhammad mbele yake na asimtakie rehma na amani. Mtu wa tatu, raghima anfu mri'in adrakahu walidahu falam yudkhilahu aljanna. Huyu ni mtu mwingine ana hatari huyu, katika laana ya Mtume, katika dua ya Jibril, ambaye wazee wake wamekuwa naye watu wazima, amewakuta wazazi wake wawili wako hai, ameishi nao mpaka wazazi wamefariki, yuko nao. Kitendo hicho kikawa hakijatosha kwenda kumuingiza peponi. Huyo ni mtu mwingine kalaaniwa na Jibril. Sasa wacha kutokutizama wazazi wawili, acha tabia ya kuwa hutaki kumsalia Mtume Muhammad, wacha. Bado siku 10 ziishe, Ramadhani imalizike na we hujasamehewa. Malladhi au limadha abqaka Allahu tabaraka wa taala hatta alyawm, kwa nini mpaka leo umebakia kuwa hai? Hadhihi alijab inma huwa waqi'atun au hiya waqi'atun fi alkhutbati athaniya. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم وللمسلمين والمسلمات. توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. الحمد لله، الحمد لله الذي أكرمنا بشهر رمضان وأنزل فيه القرآن بأفصح لسان، والصلاة والسلام على المصطفى من عدنان، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد الذي يهتدي به الثقلان، وعلى آله وصحبه ذوي الحكم والعرفان، ونحن معهم وفيهم برحمة الله مولانا إلى يوم الرجوع إلى الله الملك الواحد الديان. أما بعد، أيها المسلم الكريم، أوصيك ونفسي أولا بتقوى الله فقد فاز المتقون. شهر رمضان كتب فيه الصيام. لماذا؟ قال الله تعالى: لعلكم تتقون. لماذا؟ لأن الله مولاكم بمنه ولطفه وفضله وحكمته في كتابه مع نوره وضيائه وجلاله وكماله وبهائه وتلألؤه يريد أن يزرع في قلوبكم زرعا اسمه التقوى. الله يريد أن يزرع في قلوبكم أيها المؤمنون زرعا يسمى التقوى. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yake, kwa mapenzi yake na kwa utukufu wake na kwa namna anavyokupendeni amefaradhisha mwezi huu kufunga mwezi wa Ramadhani. Ni huruma yake tu, angeamua akaufanya ukawa haupo, lakini akataka Ramadhani iwepo ili na we upate cha kukusaidia angalau kinachofanana na waliokutangulia. Bila Ramadhani we huna maana, huwezi kulingana na waliopita. Kuna watu wamefanya kazi ya kutafuta radhi ya Mola wao, wewe na wao kajanahi baudhin, ni kama ubawa wa mbu tu. Lakini Mungu amekupenda na wewe akafaradhisha Ramadhani hii saum katika ummati Muhammad ili na wewe usogee kidogo. Anataka uwe mcha Mungu. Baada ya kuwa mcha Mungu iweje? Uende ukaingie peponi siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Mola wetu tunakuomba ututie peponi sote siku ya Kiyama. Ayuha sada walqada, Limadha abkaka Allahu ta'ala ba'da al-yawm? Ndugu Muislamu, Mwenyezi Mungu anambakisha mja wake katika ardhi hii kwa moja kati ya sababu mbili, na ndiyo khutba yangu inaishia hapa. Yaani ukiona mpaka leo hapa upo, ujue upo kwa moja ya sababu mbili tu, na wala hakuna sababu ya tatu. Na hizi nitazitaja hivi sasa, na kabla ya kuzitaja nikukumbushe wewe ndugu yangu Muislamu ambaye hapa ulipokaa umetimiza miaka 60 umri wako, na nakuoneni baadhi yenu mnatimiza miaka 60 umri wenu. Ikiwa umebahatika miaka 60 toka uzaliwe, toa ile miaka 15 ya kabla ya kubaligh, ile miaka ya utoto, utakuwa umepata Ramadhani za wajibu 35. Yani kuna mtu hadi leo Mungu amekukirimu Ramadhani 35, zote zimekukuta hai na zote zimekupita, na Allah amekupa na hii ya mwaka huu. Hii itakuwa Ramadhani ya 35. Hisabu ndo hiyo hiyo tu, uliye na miaka 50 utapiga hesabu mwenyewe, una Ramadhani takriban 25. Mwenye miaka 40, mwenye miaka 30, utakiona kijifurushi cha Ramadhani ambazo Allah kakukirimu nazo mpaka leo. Na kila Ramadhani iliyokupita lengo lake ndio hilo hilo, la'allakum tattakuna. Yani una Ramadhani 35 zilizoletwa zikutayarishe ili uwe mcha Mungu. Ramadhani 35 Allah amekukirimu ili uwe taqi. Sasa mbona mpaka leo hujawa? Yaani umefanya mazoezi miaka 35 alafu huwezi mechi yoyote kucheza. Miaka 35 umeingia mafunzoni we. Haya sasa bana jambo umeshindwa. Na mwingine una Ramadhani 10, Ramadhani 20. Sasa ulitakiwa uwe haupo. Kwa nini hadi leo upo hapa? Ramadhani zote hizo. Watu wakubwa waliopita kabla yetu ilikuwa inawatosha Ramadhani moja tu kuwatia peponi. Ramadhani moja tu ikipita hiyo, akifa yeye peponi moja kwa moja. Wewe una 35 kweli, una 20, wewe ushafunga Ramadhani 30 kweli, na mpaka leo sikwambii kwa matendo, sikwambii kwa hata alama tu kwamba huyu mcha Mungu, hata hamna. Yani hujulikani kama mcha Mungu hata ukitizamwa tu. Ya subhanallah, nasallallahu salama. Hakuna hata alama ya takwa. Sisemi alama ya takwa, kuna wengine hata alama ya Uislamu pia. Yani ukipita barabarani watu hawajui kama sasa anapita Muislamu. Walikuweko watu kwenye hii dunia, akipita watu wote wanaona Muislamu yule. Yani mtu yeye anakuwa kama ndo Uislamu wenyewe. Wewe hata alama huna hiyo ya Uislamu, sikwambia ucha Mungu. Na Ramadhani zote hizo, kwa nini Allah kakuacha hai mpaka leo? Sababu ni mbili. Sasa nazitaja, utachagua mwenyewe umebaki hai kwa sababu ipi. Ya kwanza, izdiadu naili rahmati waridha min Allah. Sababu ya kwanza ya kuachwa hai na Mungu ni kuzidi kuongeza rehma za Mungu subhanahu wa ta'ala na radhi zake. Yani Allah amekubakisha hai ili uzidi kurehemewa, uzidi kuridhiwa, uzidi kupata thawabu. Kuna mtu kaachwa hai kwa sababu hiyo hadi leo. Asababu thani, izdiadi laana wal ithmi, ni kuongeza madhambi. Yani kuna mtu kabaki hai, Mwenyezi Mungu ameona kiasi cha dhambi ambazo mpaka leo unazo na unavomuudhi, hufai kufa, unatakiwa ubaki ili uendelee kuchuma dhambi na laana nyingine, akakutie motoni siku ya Kiyama. Walastu ana aqulu hadha ma qultu ana innahu kalamu Allah subhanahu wa ta'ala, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iqra'u ma'i al-Qur'an al-Karim, yaqulu al-Haqqu tabaraka wa ta'ala, wala tahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum huwa khairun lahum bal huwa sharrun lahum innama numli lahum liyazdadu ithma. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu anasemaje? Wala usiwadhanie makafiri, usiwadhani makafiri, annama numli lahum, sisi tunawaachia, tunawapa muda, tunaendelea kuwaacha, wanafanya wanavyotaka, wanastarehe wanavyopenda. Usifikiri kuendelea kuachwa makafiri hivyo, huwa khairun lahum, kwamba hiyo ni kheri yao. Usidhani wapo kwenye kheri wale.
Allah anasema innama numli lahum limadha liyazdadu ithma, tunawaacha ili waendelee kuongeza madhambi. Yani Allah kaona dhambi walizonazo bado mzigo sio mkubwa wa kutosha kupelekwa motoni, inabidi wabakie ili wachume mfuko unaowatosha kwa ajili ya kwenda kutiwa kwenye moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Hapa wametajwa makafiri, la tahsabanna alladhina kafaru. Wanaojua sayansi ya Qur'an al-Karim wanajua kanuni inayosema al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Mazingatio ya maneno ya Mungu hayakai kwenye sababu iliyopelekea aya kushuka. Mazingatio yanaenea, na ni lazima unielewe. Ikiwa kuna mtu amemtukana Mwenyezi Mungu ikashuka aya kwa ajili ya kumlaani huyo, basi hayo mazingatio hayaishi kwa huyo mtu. Yoyote mwingine atakayemtukana Allah, aya ndo ile ile itakayotumika. Al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Sasa we pengine sio kafiri, Mwenyezi Mungu akulinde na ukafiri leo mpaka mwisho wa umri wako, usije ukawa kafiri, lakini una mambo yasiyokuwa kufuru yanamuudhi Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Ukiona mpaka leo upo na maisha yako ni hayo, ujue Allah amekubakisha ili uongeze madhambi. Anataka Mungu ujaze mabegi ya madhambi ili siku ya Kiyama akuchukue ila aina ila darkil asfali minan nari, aende akakutose kwenye shimo la moto wa Jahannam. Sasa utajuaje? Utajuaje kama nimebakishwa ili niongeze rehma au nimebakishwa niongeze laana? Unajua vipi? La hadha laysa bisual, lianna Allah yukarriru almas'alata wa yuwaddihuha qailan balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Kila mtu anajijua. Unaishi inavyompendeza Mungu, ujue umebakishwa ili uendelee kumpendeza Allah. Unaishi unamkorofisha Allah, umebakishwa ili uendelee kuongeza madhambi. Ndiyo sababu hadi leo upo. Usidhani upo tu abatha, umeachwa tu siku ziende. Umeachwa uongezwe thawabu au umeachwa uongezwe dhambi pamoja na laana. Namuomba Mwenyezi Mungu Mola wangu atuwezeshe sote kumaliza Ramadhani vizuri, atupe uwezo na nguvu ya kujikaza hapa mwisho mwisho tufanye vizuri kuliko mwanzo, kwa sababu mambo yanazingatiwa mwishoni. Namuomba Mwenyezi Mungu Mola wangu asitutoe kwenye Ramadhani hii ila tayari tumekwisha kuwa wacha Mungu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutoe kwenye Ramadhani ameshatuacha huru na moto wa Jahannam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض عن الخلفاء الراشدين حماة الإسلام الخليفة أبي بكر الصديق وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي النورين وعلي بن أبي طالب وستة الباقين من المبشرين لهم بالجنة ونحن معهم وفيهم برحمة الله تعالى إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين واجعلنا من الفائزين المتقين ولا تجعلنا من المغضوبين المطرودين. اللهم يا ربنا يا أول الأولين أنت خير المسؤولين وأنت خير المعطين، فرج كرب عن المكروبين وأد الديون كلها عن المدينين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين في كل زمان ومكان يا رب العالمين. اللهم ارزقنا جميعا قبل الموت توبة، اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وعند الموت شهادة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيمة. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم.